Endelee kuipongeza benki ya CRDB kwa kuendelea kuwa bunifu na kupelekea kuja na wazo hili la kukutanisha wafanyabiashara wadogo na wakati ili kujadili kwa pamoja fursa zinazopatikana ndani ya benki ya CRDB, ukizingatia kuwa wafanyabiashara hawa ni kati ya kundi muhimu sana la kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kuelekea uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda. Nitoe hongera sana kwa benki ya CRDB. Ama kweli hii ni benki inayosikiliza na kumjali mteja. Ndugu washiriki, kipekee kabisa ninawashukuru kwa kuitikia wito kama nilivyosema, kuja kujifunza masuala ya huduma za kibenki zitolewazo na benki ya CRDB. Na imani yangu kuwa baada ya semina hii kutakuwa na mabadiliko chanya katika swala zima la utafutaji mitaji kupitia mikopo na pia utunzaji na uwekezaji wa fedha katika biashara.
Kwa niaba tu ya wafanyikazi wenzangu wote na uongozi wa benki, tunafurahi sana kwa ushirikiano tunaopata. Nataka niwashukuru sana washiriki wa semina hii, wateja wetu, wapendwa wetu ambao sisi tuna exist au tuna uhai kwa sababu tuko nao. Mimi naamini kwamba semina hii tulivyoiandaa zaidi sio kukutana mmoja kwa mmoja, ni kukutana na ninyi kama wadau wetu, stakeholders wetu, na kuwawezesha kunetwork wenyewe, kuunda mtandao wenu wa kusaidiana mawazo, wa kusaidiana hata biashara. Kama mnafahamiana inakuwa rahisi kusaidiana na kutoa hata reference kwamba kama unataka kununua kitu fulani, kuna mteja mwenzetu yuko pale, unaweza ukanunua kwake. Kwa hiyo network sasa hivi imekuwa ni mtaji mkubwa wa wafanyabiashara. Ni mtaji mkubwa kwa sababu ukiwa na network kwenye simu yako ya wenzako mnaofanya biashara inayofanana au zinazolingana kwa size, au ukiwa na network ya wateja wa mteja yule au yule, inapunguza sana gharama ya kufanya biashara au ya kufanya shughuli ya uzalishaji. Na mimi naamini kwamba sera yetu sasa hivi, na naamini ndio sera sahihi, ni kuhakikisha kwamba kila wakati tunakutana na wateja wetu kuwaonyesha ni wapi wanaweza wakawa wameterereka, ni wapi matatizo yanaweza yakatokea, na ni namna gani wanaweza wakakidhi haya matatizo, wakabiliana na haya matatizo, na tukaendelea kufanya biashara nao. Ukweli ni kwamba tukitoa mkopo, na ni vitu ambavyo tunazidi kuelewa siku hadi siku, tunapotoa mkopo kwa mteja wetu tunaanza naye safari ndefu. Kama umechukua mkopo wa miaka 5, tunaanza na wewe safari ya miaka 5. Kama umechukua mkopo wa mwaka mmoja, tunakuwa tumeanza na wewe safari ya miaka 20, kwa sababu utachukua, utarejesha, utachukua tena. Kwa hiyo hutaacha kuchukua. Ukishaona umuhimu wa kutumia mkopo wa benki, basi hutaacha kufanya vile, kwa sababu that is how you grow. Hapo ndivyo unaanza kukuza mtaji, kukuza biashara. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tunakuwa tunaanza na wewe safari, na katika safari ile tunajua wewe mteja wetu utaterereka mahali, utakuta shimo, utaanguka kidogo, utakuta pengine jabali ukaanguka sana, lakini sisi lazima tuwe pale tukubebe, tukupe mkono wetu, tukushike mkono, tukuinue, tuendelee na wewe kwenye safari ile mpaka tuweze kujenga nchi ambayo ina utajiri, nchi ya kipato cha kati kama tunavyosema ifikapo mwaka 2025. Tujenge pamoja, na hatuwezi kujenga kwa kusema kwamba tunaacha wateja wetu wapate shida. Kwa hiyo mimi nataka niwape hiyo dira yetu ambayo inaongoza mikopo tunayotoa.
Na nimesema vile kwa sababu najua kwamba wengi wetu wanaweka akiba lakini pia wanakopa, na nikitaka kuwahakikishia kwamba nia ya benki hii sio kumfilisi mteja mkopaji ambaye amepata tatizo njiani, ni kumwezesha mteja ambaye amepata tatizo njiani kuendelea na biashara yake, kuendelea na shughuli yake ya uzalishaji kwa kumshika mkono na kumuinua kila anapoanguka, kwa sababu hata sisi tunaanguka, na njia pekee ya kubakia kwenye soko ni kuendelea na namna hiyo.
Naitwa Noela Msuya Shawa. Mimi kama mfanyabiashara, semina hii inatusaidia wafanyabiashara kujua ni jinsi gani tunaweza tukafanya kazi na benki zetu, haswa kwa benki ya CRDB. Kwangu mimi naona ni faida, kwa sababu ukijua benki inatoa huduma gani ni rahisi zaidi kama mfanyabiashara kujua utumiaje benki yako ili uweze kwenda mbele zaidi katika masuala mazima ya biashara au kazi unazozifanya na shughuli mbalimbali. Uwepo wa semina hii unaleta chachu ya maendeleo kwenye biashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi hawajui jinsi gani wanaweza wakazitumia benki kupata mitaji au kuchukua mikopo ili iweze kuwasaidia kuendeleza biashara zao zaidi. Kwa hiyo semina hii itatusaidia kujua ni aina gani ya mikopo tunaweza tukapata kama wafanyabiashara, lakini pia tutatumiaje mikopo ile katika kuendeleza biashara zetu.
Janke Andrew Ndingo ni mfanya biashara, kampuni yangu inaitwa Elisha Investment na akaunti pa CRDB. Nadhani semina hii ni nzuri sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo hatukuvijua kwa ajili ya kuvitumia, na kwa muda ambao tumekaa nao, mimi na mkopo pale, kwa kweli CRDB imetusaidia sana. Nadhani mkopo wa 4 au wa 5 saizi imenisaidia sana kufanikisha shughuli zangu, hata kujenga nyumba niliyojenga ni kwa sababu ya mkopo kutoka CRDB.
Ili uchumi wetu ufikie malengo yake ya mwaka 2025, nyenzo kubwa itakuwa ni wajasiriamali wadogo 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 na wakati. Wao ndio wataanzisha viwanda vya kusindika mazao, wataanzisha viwanda vya kuweza kusupply spare parts kwa viwanda vingine vidogo vidogo. Na uzuri mmoja, kuna NASIDO na yenyewe ipo inafanya kazi na wateja hao. Lakini wateja hawa wadogo wadogo wakiendelea kubaki kwenye hali duni ya mitaji, hawataweza kuzalisha kwa kiwango kile ambacho tunataka, ambacho kitafikisha mapato yao kwenye kiwango cha uchumi wa kati. Njia pekee ya kuweza kuwainua na kuweza kwenda kwa kasi kwenye lengo hilo, lazima wapate mitaji kutoka kwenye mabenki. Na tunajua kwamba wengi kwa vile hawana elimu ya kifedha, namna ya utunzaji fedha, namna ya kutumia, na ni vitu gani ambavyo ni mwiko wakati unapochukua mkopo, na ni kitu gani ambacho ukifanya kitakurahisishia biashara. Kwa mfano, swala zima la kuweka vitabu vizuri, kulipa kodi zako vizuri, ili baadaye ukishajua unajua kwamba kweli ukiweka taarifa vizuri na kodi inakuwa ndogo. Sasa hawa watu wa wajasiriamali, njia pekee mimi nafikiria na naamini kabisa kwamba benki yetu tumejipanga kuwasaidia kwa namna hiyo. Mikopo yetu inatolewa kwa haraka sasa hivi, kwa sababu najua kwamba uchumi hausubiri, biashara haisubiri, haina muda wa kusubiri. Anatakiwa anapohitaji apate kwa wakati. Na sisi tumesema mkopo wa wajasiriamali utatoka kwa siku 7, maximum siku 7. Kwa wale ambao wanarudia kukopa, ambao tuna track record nao, watapata mkopo kwa siku 1, maximum siku 2. Kwa hiyo na taratibu za kutoa mikopo yetu tumerahisisha. Fomu zile tunawafahamu wale wateja kwa sababu wako kwenye vitabu vyetu, wanaweka akiba. Kwa hiyo tuna information yote tunayohitaji kuwachambua na kuwaelewa, na tunaweza tukatumia hata kitu kinaitwa data analytics, advanced analytics, kuangalia zile data na kusema huyu mtu ni mwaminifu, na hiyo tunaweza tukatoa mkopo kwa imani tu kwamba huyu atalipa. Kwa hiyo tumerahisisha sana mchakato mzima ili kuwavutia waweze kukopa kwa urahisi, na nia yetu ni kwamba tutumie akiba za hawa watu, kwa sababu akiba tulizonazo nyingi zimetokana na kundi hili la wajasiriamali wadogo wadogo na watu wenyewe mmoja mmoja. Kwa hiyo ni vizuri tuzirudishe kwao ili wao waweze kukuza biashara zao. Na nimewaambia kwamba wateja wengi ambao unaona ni wakubwa kwenye miji yote hapa Tanzania, hakuna hata mmoja ambaye, wako wachache sana, lakini hakuna hata wengi utakuta kwamba wamechukua, tumeanza nao wakiwa wadogo, Wamekuwa wakawa wakati na sasa hivi wamekuwa ni wateja wakubwa, wanakopa mpaka shilingi bilioni 100. Bilioni 100 mtu mmoja anakopa. Kwa sababu tumekuwa naye na wakajifunza kwetu na sisi tukajifunza kwao na tukamwamini. Kwa hiyo na wao hao watu ambao tunakutana nao leo hapa, ambao ni wengi, ndio wanamiliki sehemu kubwa ya uchumi wetu. Hao tunakutana nao kwa elimu tutakaowapa na kuwapa confidence kwamba nia yetu sio kuuza mali zao, sio kuwakwaza, isipokuwa nia yetu ni kutembea nao kwenye safari hiyo. Pale watakapoanguka tuanguke pamoja na tushikane mkono pamoja na tuendelee na safari, na hatimaye tutajenga uchumi wetu kwa namna ambayo tunatarajia kwamba itachangia katika dira nzima ya kujenga uchumi wa viwanda, kujenga uchumi wa kipato cha kiwango cha kati ifikapo 2025.